Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya ibada yetu hii ya somo. Bilhakika ikhwan fillah, kiukweli haswa shahr Ramadhan qaruba rahilu, maanake ishakurubia kabisa safari yake, na huenda ikawa hii Ramadhan kwetu sisi ni shahidun lana au shahidun alaina. Nasallallahu an yaj'ala shahidan lana wala shahidan alaina, ajalie itushuhudilie kheri na isitushuhudilie yale mabaya tuliyoteza teleza. Kwa hiyo tu katika kuuaga mwezi wetu, yule ambaye aliwafikiwa ndani ya mwezi kama huu biamalin salih falyahmadillah ala dhalik, amhimidi Mwenyezi Mungu juu ya hilo, kwani kila anapoendelea kumhimidi ndiyo anajengewa hali yake uwezo wa matendo yake. Waliyubashir bihusni thawab fa inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa mtu yote ikiwa amejitahidi. Na kama kuna kuteleza teleza maumbile ya kibinadamu, basi falyatub ila rabbihi tawbatan nasuha, arejee mtu toba ya kweli kweli, fa inna Allaha yatubu ala man taba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sheria ya khitami shahri Ramadhan, tukimaliza mwezi wetu wa Ramadhani, ili kujikurubisha zaidi kwake yeye, ametokea ibada ambayo qurban wa tazidu fi imanina quwwa, inatuzishia katika imani zetu nguvu na ukaribu mbele ya Mwenyezi Mungu na kuongeza matendo yetu mema juu ya mema. Nayo ni nini? Zakatul fitri, kama jana tulizungumzia kwa uchache wake. Kisha akatuwekea ibada ya Eid, ashara lana at-takbir inda ikmali idda, baada ya kukamilisha zile siku 30 akatuwekea ibada nyingine ya salatul Eid, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu baada ya kutufaradhisha somo akatuwekea Eid ili tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani tukikamilisha idadi ya siku za funga tukaweza kumkabiri Mwenyezi Mungu kwa yale aliyotuongoza kufunga. Lengo kubwa yote hayo tuwe wenye kushukuru, kwa sababu sifa ya kushukuru ni ibada kubwa sana na ngumu. Mtu anaweza kwamba wengi wetu katika tukizungumzia kushukuru, wengi tunakuwa tunafikiria ni ile tu kusema alhamdulillah ndio umeshukuru. Wengi akili zetu zinakwenda hapo, lakini kushukuru ni jambo kubwa sana, na ndio maana watu hawaliwezi. Wake kushukuru ni ile sarful abdi lima khuliqa lah min ajli, ni ile kutumia mja katika yale maumbile aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa ajili yake yeye binadamu, ukayatumia yale katika ile ile sura yake iliyoumbiwa. Kwa mfano, ukapewa macho, maanake uone mambo ya halali; umepewa mdomo, useme mambo ya halali; umepewa akili, ufikirie kheri, yani vitu kama hivi. Kule ndio kushukuru kukubwa. Na ndio maana hata mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu atakwambia wenye daraja ni wachache, wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache mno wale wenye kushukuru, kwa sababu Sikushukuru tunaifahamu sisi ni alhamdulillah, asante, shukran, ile ni sehemu, lakini kushukuru ni matendo yako kwa yale ambayo Mungu amekuumbia wewe uyatende katika sura ya kushukuru. Kwa hiyo na tukifunga Ramadhani, katika moja ya malengo yake ni kufikia sisi tuwe wenye kushukuru, tuwe na shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema alizotupa na majambo mbalimbali aliyotufungulia. Na huko kinachotupelekea kwenye kushukuru ni kumtakasa Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukishaonekana mwezi, watu wanatoka wajibidishe kusema Allahu Akbar, sawa sawa tuko pamoja au mtu peke yake, yuko msikitini au yuko nyumbani, yuko njiani, kama ilivyokuja katika sunna. Wa yusanu al-jahr pia, na inasuniwa kujihirisha mwezi ukishaona kusema Allahu Akbar, Allah, kujihirisha, lakini lirijali fi masajidi wal aswaq wal buyut, hata masokoni mwetu pia tumeambiwa tudhihirishe swala la nini la takbira, kwa sababu ni shiari ya dini, ni shiari ambayo kwenye majumba pia ilalan bita'dhimi llahi wa idharan liibadatihi, kwa sababu ya kudhihirisha, kutangaza ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Tunautangaza tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar kwa sauti sehemu yote, tunautangaza ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunadhihirisha ibada yake na shukurani zetu kwake yeye kutuafikia sisi na kutupa hii neema ambayo sasa tupo katika heka heka ya kutafuta huo usiku wa cheo. Toka alipoingia kumi la mwisho tunajitahidi kutafuta huo usiku wa cheo. Tumewekewa usiku wa cheo huu kwa sababu ya umri zetu ni chache. Ukijaliwa kuupata usiku wa cheo ni sawasawa umefanya ibada miaka 83 na ziada. Kwa hiyo hiyo ni tunatakiwa tushukuru kwa kiasi gani. Mara nyingine hata tujaliwi katika umri wetu, baadhi yetu hatuwezi kufika hiyo 83 na kutokana na hali ya umma wetu ulikuwa dhaifu. Lakini kwa kuwa umeishi miaka 30, 40, 50, ukawa umejaliwa kuzipata 83 mara 50, au tuchukulie ya udogo mara 35, miaka labda kipindi cha bulughu miaka 15, miaka 35 umepata hiyo 85 85, 83 83, bila hakika ni upo mbali sana, upo mbali sana. Kwa hiyo hilo ndio inatakiwa tuwe tunaandaa shukr. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatwambia walitukmilu iddata, ukimaliza Ramadhani hesabu yake, walitukabbirullah, wamkabiri Mwenyezi Mungu ala ma hada, kwa yale ambayo nini amewaongoeni, kisha wala'allakum tashkurun, kwa kufanya yote huenda mkawa nyinyi ni waja wa kwenye kushukuru. Na kushukuru ndio hiyo mambo mengi mlopewa, basi mumhimidi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni sunna kuidhihirisha kwa sababu ya ta'dhimillah wa idhar ibadatihi wa shukri. Wa yusir bihi nisa, wanawake hawatakiwi kudhihirisha takbir, watafanya silsila, lakini nao maamurat, wenye kuamrishwa kufanya hivyo, na wao kujistiri ndio hali zao, kujificha ficha. Mwanamke asili yake hatakiwi kudhihirika dhihirika, anatakiwa awe mwenye kujificha ficha. Mwanachuoni mwenye kitabu chetu anaita Ittihafu Ahli al-Iman bi Wadhaif Ramadan anasema ma ajmal hala nas, ni uzuri yoje wa hali ya watu kipindi hicho, wahum yukabbiruna Allah ta'dhiman wa ijlala, wanamkabiri Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumtukuza fi kulli makan. Anasema uzuri ulioje wa jambo kama hilo, maana anastaajabu kwamba ni kitu kikubwa sana kwa tumemaliza ibada ya Ramadhan kisha tunaingia kumkabiri Mwenyezi Mungu na kuleta takbirati mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharaa liibadihi salat al-Eid, ameisharisha, ameweka sheria sala Eid, na Mtume sasa ametufundisha vizuri sala yetu ya Eid. Wa hiya tamamu dhikrillah, ni sehemu ya kutimiza ule utaji wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha hii ni jambo kubwa sana, basi amewaamrisha umma wake wake kwa waume Wa pay attention katika Eid, walifanya jambo la Eid ni jambo kubwa. Ama Rasul sallallahu alaihi wasallam biha, katika hii swala ya Eid ameamrisha Mtume sallallahu ummatahu rijala wa nisaan, na kama tunavyojua amru sallallahu alaihi wasallam mutaa, amri yake lazima itiiwe. Kwa hiyo Mtume sallallahu akaamrisha wanawake pia yakhrujna ila salati Eid, watoke na waende kwenye salati Eid. Ma anna albuyuta khairun lahum, tunajua kwamba kukaa majumbani kwao ndio bora, lakini siku ya Eid kwa sababu inaona yaumu jaiza, siku ya kupewa zawadi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanataka wataarradh, wajitokeze katika zile nafahati, na ndio maana ikawa imesuniwa sana siku ya Eid watu kuswali katika makawanja, yani sehemu za uwanja, sehemu kubwa ambayo wanawake nao wanaweza kuhudhuria. Tukiweka msikitini wanawake hawawezi kuhudhuria kwa sababu wengineo wanakuwa katika hali zao na siku zao, inakuwa ndio maana ikawa imesisitizwa sana kutoka waende katika swala Idi, hata kama watu swali, lakini wao wajumuike. Ndio mara nyingine ingekuwa nidhamu nzuri ya Kiislamu, tunaweka sehemu na mazingira mazuri ya vyakula ya furaha. Ile siku ya Idi watu wote wanatakiwa, hasa watoto wadogo na wanawake, wafurahike siku kama hiyo. Umu Atiya ndio anatuwekea wazi jambo kama hili kwamba zamani ya Mtume swalla salam walikuwa wanajificha ficha ndani siku ya Idi. Mtume swalla salam akamwambia, tokeni. Anatuambia kwamba Rasul swalla salam ametuamrisha Mtume baada ya kuwa sisi tunakaa an nakhruja, tutoke fil fitri wal adha, katika Idi ya fitri na adha, awatiq ambao wale vikongwe, wal huyad, hata tukiwa katika hali zetu, wadhawat al khudur, na wale ambao wako moja kwa moja hawataki kutoka, basi al huyad, wale ambao wenye siku zao, fa'tazalna al musalla, wanakuwa wanakaa mbali na swala, wayashhadna al khair, wanashuhudia khairi wa da'wa ya muslimin, na dawa ya Uislamu. Hiyo ndio siku yetu nini ya Eid, kwamba tunatakiwa tuisherekee kwa uzuri. Lakini wakati wetu pia nayo kutokana na majanga ya maeneo haya, maeneo yenyewe yana shubuhati shubuhati, mara hapo hapo kakusanyika, hapo ndo kunapigwa muziki hapo hapo, mara hapo hapo ndo kuna matamasha ya maasi hapo, kutangaza mapombe na nini. Ahlul ilmi wakasema kama itajengwa sehemu haiguswi na majambo kama hayo, basi ni bora kuwa sehemu kama hiyo watu ndio wanahudhuria Idi. Sisi tulikuwa tukiishi Yemen, kuna sehemu moja inaitwa Jabana. Jabana ni sehemu maarufu, imejengwa eneo kubwa sana, inawezekana eneo lile lilivyo misikiti inaingia mitatu, liko wazi tu, lakini limejengwa limefunikwa kabisa, kwamba watu wanaingia humo na kumetengwa sehemu wanaweza kukaa pembeni wakasikiza mawaidha na dawa. Ni maalum, haifanyi chochote zaidi ya swala tu za janaza na swala za faradhi, kisha maalum ni Eid. Kwa hiyo siku ya Eid misikiti yote inaachwa, wanakuja pale. Lakini wakati wetu inakuwa shubuhati ni nyingi, inakuwa ni aula mara nyingine kuwepo wapi? Kuwepo msikitini. Tukibaini huko uwanja na sehemu ambayo qillatu shubuhati ni kalili kwa shubuhati, basi kukusanyika ni bora, ili na wanawake nao wapate wepesi wa kufika, ingawa nao adabu zao mara nyingi zinakuwa chache, wanakusudia vitu vingine, lakini ibada iliyoelekezwa ni wawe wacha Mungu wahudhurie kwa ajili ya kupata nafahati ya siku kama ile, ni siku yaumul jaiz. Katika sunna hasa ya Idi alfitri ni kula mtu kitu chochote, kula kitu chochote kabla hajaenda kutoka kwenda ajili ya swala. Na hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa akifutari kwa tende, akifungua ile asubuhi kabla hajaenda kuswali, atakuwa ule tende ule kwa njia ya witri kama ilivyokuja katika. Kisha baada ya hapo ukoge, ujipambe vizuri, uelekee katika mswala au sehemu ya kuswali. Na kama inawezekana, ilivyokuja Kwamba kama sio mbali sana mtu utoke kwenda kuswali Idi kwa miguu, ikiwa mbali ndio uchukue kipando, sababu ndio riwaya zilivyokuja kwamba Mtume sallallahu mina sunna, Abi Talib, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anatuambia katika riwaya ya Imam Tirmidhi, asema mina sunnati an yakhruja ila al-Eid mashian, katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoka kwenda kuswali swala ya Eid kwa miguu na sio kwa kipando. Wa yusanu lirajuli an yatajammala wa yalbasa ahsana thiyabihi, na inasuniwa kwa mwanaume kujipamba na akavaa nguo nzuri siku ile, nguo nzuri ambayo itakuwa na muonekano tofauti wa siku za kawaida. Hii ndio inatakiwa. Ni sunna kufanya hivyo, sio tena wewe siku za kawaida uko hivyo hivyo na siku ya Eid pia uko hivyo hivyo. Inatakiwa kidogo tubadilike, na wala haina kwamba ndio ushehe au kubwa, ile ni Eid. Kila unaona kwamba itakuwa nzuri siku hiyo, limepewa ruksa kwa sababu ya kufurahikia. Vaa vizuri, vaa mavazi ya watu wema ili uweze kushabiana na watu wema. Fa lam takun kiram fatashabbaha minhu fa inna tashabbuhal kirami falah. Ukiwa wewe si mtu wa daraja hizo za juu, hujafikia daraja za wanachuoni kubwa kubwa, basi jifananize na wao, kwani kujifananiza na wao ni kufaulu, kwa sababu Mtume anasema almar'u ma man ahabba. Jifananize na uvae nguo yako nzuri. Wengi wana mentality kwamba lazima nguo mpya. Nguo mpya ni sunna pia, lakini inaweza kuwa nguo yako ile zamani hujaivaa siku nyingi ukaipiga pasi vizuri, ikawa na Yesu umependeza, kwa sababu hapa ilikuja inatakuwa ahsana thiyab, iwe nguo nzuri tu, ikiwa ni mpya mimbabi aula. Kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali. Siku moja Sayyidina Umar alipokuwa ameisikia hadithi kama hii, Abdullah bin Umar alipokuwa amesikia hadithi kama hii, akatafuta kitu kizuri sana ajipambe nacho. Basi yeye akanunua hariri, akanunua juba, majuba ya hariri kujipamba, min istabraq. Istabraq ni aina za hariri. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, unaonaje na wewe ukanunua? Yeye akanunua, akamwambia Mtume, unaonaje ukanunua na ili tujipambe siku ya Idi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajishusha sana kwa masahaba zake. Ilikuwa sahaba anaweza kusema chochote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wanaongea kwa sura ya adabu. Kwa hiyo kafurahi, kapata kitu ambacho anaona kwamba Mtume atavaa, na yeye peke yao tu, watakuwa watu wawili tu, hakuna mwingine aliyowazidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiona akatabasamu, kisha akasema innama hadhihi libasu man la khalaqa lahu ya Abdullah, hii ni vazi la watu ambao wasiokuwa na akhlaqi wala khairi. Khalaq maana yake ni adamul khair, amri ambayo adamul khair wa sifati alibadiyya. Akamwambia hadhihi libas, inma hadhihi libas min man la khalaqa lahu wa inma qala dhalika likauniha hariran, kwa sababu ilikuwa ni hariri. Unajua vitu vile vya thamani thamani vinavyopendeza, ilikuwa hariri inajulikana. Mtume sasa akalikataza kwa sababu wala yajuzu lirajuli an yalbasa shay'an min alhariri au shay'an min aldhahabi li'annahu haramun ala dhukuri min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa amma almar'a fayajuz. Basi akahuzunika kwa sababu kufikiria kitu kizuri zaidi siku hiyo, tajamala, akarejesha kwa sababu wao huda yao ni Mtume sasa. Akarejesha na akatafuta nguo katika jumba za sufi na akajipamba nayo, akahofia tena kurudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akamwambia nimependeza Rasulullah, akamwambia naam, pendeza. Hakadha walikuwa masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala. Kwa hiyo inatakiwa mtu ujipambe siku ya Eid. Wanawake hawatakiwi kuwa mutajamila wakitoka kwenda sehemu zaidi za wazi, wala mutayiba, wala kujitia manukato sana, wala mutabarrija, wala wenye kuwa na kudhihirisha ile mambo yao tabarruji, na kudhihirisha wakavaa nguo za kubana ili wadhihirishe. Na ndio hali sasa hivi mara nyingi unakuta hata Kuweka hizo uwanja ni shubuhati wakati wetu, kwa sababu hao wanawake nao baada ya kuwa waende wakapokee yale yaliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu, wao wanaenda kutoa sasa yale yasiyotakiwa na Mwenyezi Mungu. Maana wanajiweka sura ambayo watawashawishi wanaume, iwe sio siku ya Idi tena, iwe ni siku ya nini, ya dhiki kwa kiimani. Kwa hiyo ndio maana mara nyingine swala zimejaliwa misikitini kupunguza mambo kama haya. Wala safira ataki kutoka kichwa mtupu, wameamrishwa kujistiri watoke namna hiyo. Swala hili inatekelezwa kama ilivyokuwa bilkhushui wa hudhuru alqalbi wa yakthur min dhikri du'ai wa yarju yakhafu adhab wa yatadhakkar bi jum'i nas. Ile siku tunapokusanyika kwa wingi sana, mtu atakuwa yake istihdhar kwamba ipo siku moja na sisi tutakusanya kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aeke picha kama hiyo. Na swala inajulikana sifa yake inavyoswaliwa siku zote. Tunaswali kwa takbira 7 kwa 5, imamu na maamuma wake. Kisha baada ya hapo inatolewa khutba ya kueleza nini fadhila au muhimu wa siku ya Idi, ili watu wasije wakafanya majambo ambayo yasiyokuwa sahihi. Na hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malaika wake wanakaa wanastaghrabu mkusanyiko wa waja kwa sura kama hii. Mwenyezi Mungu mwenyewe anawajibisha malaika kwambia, undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, angalieni vipi nimewafadhilisha kati ya tazama yule amevaa hivi, yuko hivi, wote mnifuata mimi. Walil akhirati akbaru darajat, na siku ya akhira ndio itakuwa daraja kubwa zaidi zaidi. Wa akbaru tafdhilan, na nitawapa fadhila, yani nitawakirimu zaidi siku ya kiyama ndo zaidi. Mwenyezi Mungu ajifakhiri kuambia malaika kwa siku kama hiyo Eid. Sasa ukiwa umeelewa kumuishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo utaifanya ni siku ya ajabu kubwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa malaika kupitia wewe, kisha wewe una habari unaenda kufanya mambo ambayo yatamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yakun farhan bi ni'mati llahi la bi idraki Ramadhan, kwa kuwa ile tumeipata Ramadhan na ametuwezeshea tumefanya ma tayassara min al-a'mali as-sala was-siyam wal-qira'a was-sadaqa wa ghayru dhalika min at-ta'at, fa inna dhalika khairun min ad-dunya wa ma fiha. Tunatakiwa tuwe tunashukuru sana. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Tunatakiwa tufurahie fadhila za Mwenyezi Mungu, hizo ni fadhila, na atuambia mwenyewe siku ya Kiyama wal akhirati, siku ya akhira ni ile daraja zinakuwa daraja kubwa sana, wa akbar tafdhila. Mwenyezi Mungu atatukuza zaidi na zaidi na zaidi. Kisha Ramadhani itakuwa imemaliza, tushaswali Idi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea ibada nyingine, sio kwamba innahu inqada shahr Ramadan, ikiisha mwezi wa Ramadhan, fa inna amal mu'min la yanqadi, maadamu anaishi amali ya mu'min aishi. Mwezi utakuwa umemaliza, lakini amali inaendelea. Ndio pale tulipoambiwa, anaambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tunajulisha wa'budu rabbaka hatta yatiaka al-yaqin, waabudu Mola wako mpaka umauti kufikie. Kwa hiyo maadamu hujafa ibada hazijaisha, unatakiwa uendelee kufanya zile ibada mpaka umauti ukute. Kwa hiyo baada ya siyamu shahr Ramadhan, fa inna mu'mina la yanqatu min ibadati siyam bidhalika, mja hakatiki na kufunga kwa sababu Ramadhani imeisha. Fa siyamu la yazalu mashru'an, siyamu bado ni sheria katika dini yetu. Walhamdu fil am kulli, tunaweza kuwa nafunga baadhi baadhi. Imam Muslim katika mapokezi yake kutoka katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu anatujulisha kwamba kisha Ramadhani saumu inaendelea. Ndio ile man sama Ramadhan katika hii riwaya ya Imam Muslim alipokea hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari, man sama Ramadhana thumma atba'u sittan min Shawwal kana kasiyami dahri, yeyote aliyofunga Ramadhan kisha akafuatishia sunna ya sita, basi huyo sana alikuwa amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo ni jambo kubwa hilo.
Ibada hazikatiki, ibada zinaendelea. Na ile siku ya Eid yenyewe usiku ule unatoka tuhuishe pia. Mola wao amesema kwa anayehuisha siku ya Eid ana fadhila kubwa sana. Moyo wake Mwenyezi Mungu anaujalia unakuwa una catch up mambo ya kheri, unapenda mambo ya kheri kwa sababu umehuisha ile usiku wa Eid. Haufi maana yake ule moyo wake unakuwa uko alive siku zote. Na uchache sana, ingawa unatakiwa usiku mzima ufanye ibada, lakini uchache sana jitahidi siku ya Eid upate salatul isha jamaatan na salati subhi jamaatan. Yani kwa uchache hapo utakuwa umehuisha Eid. Lakini ukiweza kutilawati Qur'an usiku mzima, ukawa unafanya takbirati usiku mzima, ukalala kidogo, ukafanya masomo kwa namna yote itakavyokuwa, basi utakuwa na wewe umejitengenezea moyo wako. Sababu katika hadithi Mtume ahya lailatul Eid lam tamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Ibn kuhuisha hizi mbili, hakulala kazuisha, huyu hautokufa moyo wake. Moyo wake hautokufa yauma tamutul qulub, siku ambayo mioyo yote itakufa kwa fadhaa na mtatizo, kwa sababu huku ulimwenguni moyo wako ulikuwa hai. Usije ukashangaa mtu vipi anatembea na moyo wako umekufa. Naam, wangapi wanatembea wa hum amwat, kama alivyotokeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu, kama mwenyewe anavyosema Abi Huraira, ausani khalili, amenihusia mimi mwanadamu wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi thalathi, wa dhakara minna siyama thalathati ayami fi min kulli shahri. Akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu amenihusia mimi ni siache masiku matatu haya. Katika haya masiku matatu akataja ni nini? Ni saumu ya kila mwezi siku tatu, na kusudia zile ayyam bidh na nyinginezo. Kwa mfano ya ayyam bidh zipo hizo, Khamisi wal ithnain zipo. Kwa hiyo ibada zinaendelea na wala hazikatiki kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na fadhila zake ni nyingi sana. Ukifunga sita Shawwal unaandikiwa mwaka mzima, unanyanyuliwa daraja, unaandikwa katika ule diwani ya sawamini kwa kufunga kufuatisha sita Shawwal. Na kuna wisal na kuna muwala katika kufunga sa Shawwal. Wisal manake ipomaliza Idi tu, kwa sababu kufunga siku ya Idi ni haramu. Maliza Idi siku ya pili ukaanza ile wisal, naye na fadhila yake sio mbali. Alafu kisha kuna muwala, ulipoanza ile sita hujakatakata ukapiga siku zote sita, hiyo nayo ina fadhila yake mbali. Kwa hiyo utaona kwamba sisi ni mukallal, ni wenye kupambwa na ibada haziishi. Na tumeambiwa kwamba dalili kubwa, kila kitu kina dalili ya kutokea kwake. Dalili kubwa ya kuonyesha kwamba Ramadhani yako imekuwa kabuli ni wewe kuwa unaendelea na yale matendo ulikuwa ukiyafanya mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano Ramadhani tumefunga, ikiisha Ramadhani unafunga pia siku zile zilizotakiwa. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunasoma Qur'an, ikiisha Ramadhani pia unaendelea kusoma Qur'an. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukitoa sadakati, ikiisha nayo unaendelea kutoa sadakati. Mwezi wa Ramadhani tumejifunza madarisi, majalisi ya kheri, unaendeleza. Basi huyu mtu Ramadhani yake ni kabuli. Ukijiona haupo hivyo, basi ujue mashaka hii Ramadhani yako ipo katika kulegalega na haijakubalika kisawasawa. Hivyo ndo wanavyosema wanachuoni ridwanullah alayhi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuwe katika ambao tunafanyia kazi ile ambayo tunayokumbushwa. Mwezi wetu huu tuuage kwa kheri na kwa wepesi, iweze kutusaidia kesho mpaka tuwe ambao ni watu ambao wameandikwa hawa ni nini, dhakiruna Allah kathira, hawa ndio wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi sana, kwa sababu ujira wao hauna kidhibiti, ni ujira mkubwa, ajran adhima, wanapewa ujira mkubwa kwa sababu wao nini? Kwa sababu wanatekeleza dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Tujitahidi sana kufanya taa siku ya Eid, tujiepushe sana kufanya makosa ambayo yatafuta. Kuna vitu vinaitwa mtaimbo, yatafuta yale mema yetu. Tujiepushe sana siku ya Eid. Walaysa al-eidu liman labisa al-jadidu wa innama al-eidu liman taqwahu yazidu. Laysa Eid kuvaa nguo mpya tu basi, lakini takwa izidi. Na wengine siku ile wanakosa jamaa, atakosa hivi, atakuwa ndo busy, wengine ndo mtihani, wanafanya maasi kama hiyo. Ni jambo baya sana tunajipelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma thabbitna ala al-iman wal amal as-salih wa ahina hayatan tayyiba walhiqna bis-salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa sadaqatana wa a'malana kullaha ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha wa anta rabbuha mawlaha bi rahmatika ya Allah. Wa sallallahu ala nabiyina wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.